Wamesema Zakayo mpaka aende. Tuko live hapa Doni.
Tutaenda kwa hospitali, tutaenda kwa assemblies, hata huko pia kuna wavurugu wanatuvuruga wote. Kitu tunataka ni accountability. Kama kuna hao ma cabinets huko kwa ofisi huko, wazee waende nyumbani, waachie maGen Z wapewe kazi. Tunaomba gavana wetu, maGen Z wako huku wengi sana, hawana kazi. Tunataka kazi. MaGen Z mko hapa mmesoma, kwani kuna Gen Z hawezi kwenda kufanya finance hapo kwa ofisi? Kuna Gen Z hawezi simamia health? Kuna Gen Z hawezi simamia public nini? Si tuko wengi na tunaweza simamia hizo vitu. Gen Z tunataka accountabilities na transparency and we are marching, tunaweza fanya hiyo kazi. We are rejecting hao watu wa 60 years sijui nini, waende nyumbani, waende wakule retirement yao huko, waachie Gen Z nini hao, hiyo serikali yao ya sukari na mchele, waende wafanyie huko nyumbani. Gen Z, we are here to stay, na tunaanzia juu.
Gen Z's power. Power. Comrades power. Power. Kitengela power. Power. Thaddeus Ouko in the mic. Point number one, we are warning and we are giving a stern warning, especially to the Kenyan politicians, whether you are in the government, whether you are in the opposition side. The Gen Z's movement does not need your support, whether financially, physically, or spiritually. We are okay and our God is on our side. Yes. That's point number one. Point number two, we have already confirmed with around 31 counties that the 16th of July and 18th of July, we will demonstrate and have a peaceful protest countrywide. Therefore, we will not be intimidated by anybody. We will occupy all these spaces and all the streets. Therefore, we are sending a message to the Kitengela and Kajiado East business community that that day, please, it is a holiday. Stay at home or come and join us in the streets. We don't want to see anybody operating. If you operate, we will not secure ourselves from those who are coming from Mlolongo and the rest to come and destroy our business. We are all people living within Kitengela patronage and we must secure our territory. Therefore, I volunteer myself that that day, even Kitengela police station and the officers plus the OCS, we need maximum security. Work with us the talk. We are ready to work with you and we will unveil for you those who are coming here to destroy our business. But do not come in order to intimidate, kill, maim or torture us. If you come with police brutality, we will come with mass brutality. Yes. Thank you and may God bless you.
Wamerusha ndani.
Tunataka bomb, hatutaki tear gas. Ni bomb tunataka. Na RUTO aende nyumbani. Na mkirudi mrudi na certificate zenu, sisi hatuwaogopi. Hatuwaogopi, mkuje na certificate zenu. Mlipata D, E, wengine mumenunuliwa kazi. Hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Mlete bomb. Hatuwaogopi.
Hapo tunaweza kuwa na mawe.
Wakikuja tu hivi kwako.
Hebu tuchunge hapa. Eh? Wameua mtu? Kuna mtu amebeba? Katikati. Oh, naona. Yule wameua.
Ameenda wapi sasa?
Ni kama wameua huyo. Ni kama huyo ni mwenye wameua.
Polisi wameua?
Eh. Umemwona kweli? Kuna mtu amebebwa hapo.
Unajua polisi kazi yake ni ngumu. Heri hata uende kazi ingine.
Wako na ring leader.